Sana, noma sana, noma sana, noma sana. Okay, I have some issues here to address. Kwanza kuhusu hii pesa ya Ndolo, pesa ya Nguku Wangole. Okay, Dave, fanya hivi. Huu Nguku Wangole anatuchezea akili. Jaribu hii kama utafaulu. Jaribu hii. Fanya hivi. Chukua huyo Pastor Joshua. Na huyo pastor ako nayo hapo. Na Pastor Joshua. Leave alone Riaga. Chukua Pastor Joshua, chukua huyo Pastor Elijah na chukua huyo pastor yuko hapo. Ongeza na Elvis. Na tafuteni Nguku Wangole mali yako. Mtafuteni na muombe huyu jamaa hadi apone. Mimi hiyo ndio kitu naona. Alafu mpeleke kwao. Mtoe hizo nguo mchome, mvalie nguo zingine na munyoe kama nywele yake ni shaggy. I think angalia, manake bila huyu jamaa kukufa ama kutoka atasumbua nyinyi sana, atakusumbua sana. Yeye na Mark, mimi najua hata wako wanafanya kazi na Mark na Tom. I don't trust them at all. Mark hata sahii akiambiwa na Nguku Wangole kuwa mchawi anakuwa juu ameogopa kufa. Na wakina Mpisi Tycoon, Bula Mnyau wao wakiambiwa na Nguku Wangole sasa wakuwe mchawi, watakuwa wachawi. I'm very sure watakuwa wachawi. Sasa mimi naomba hivi, Senior Dave, if you can take your time, chukua two pastors all, huyo Pastor Joshua, Pastor Elijah, that pastor yuko hapo na Pastor Elvis. Muendeni pale mahali Nguku Wangole yako. Kama mtakosa Nguku Wangole, tafuteni huyu jamaa anaitwa Gusi Nemuel akupeleke mahali Nguku Wangole yako. Naendeni pale muombe huyu jamaa okoke. Akiokoka, yule majua yule ya Mombasa alisakufa, aokoke. That's the only thing. Hizi mambo ya pesa atasahau. Hakuna hata taja mambo ya pesa, itaenda hivyo. Na mkimwacha hivi, huyu jamaa atasumbua nyinyi, atasumbua nyinyi. Hamtakuwa na imani. Mkienda huko atakuwa na nyinyi. Sijui na sasa Nguku Wangole anaweza kuandikia message ati Nguku Wangole anakuandikia message? No. Hao ni wale watu wake. Nguku Wangole hana hata simu mali yako. Hao ni wale watu wake. Wanaenda wanachukua pesa kanisa, alafu wanakuja wanadai ingine. That's how they eat. Waganga. Ana, yani wanaroga watu na hawana hata mali. Tafuteni pasta, mtafute Nguku Wangole muombe kabisa pone. Is the head of everything. Muombe huyu jamaa, nakwambia ataombewa na mpelekeni huko kanisa na kwani yeye anaweza shinda Mama Sifuna? Anaweza shinda Sifu huyo? Anaweza shinda Mama Sifuna huyu Nguku Wangole huyu? Haizi. So sometimes you just have to take things serious. Because mimi nashindwa Pastor Joshua, Pastor Elijah hii. How comes pesa inatolewa kwa kanisa, kanisa ya Mungu? Inamaanisha you don't have true faith in God. Pesa kanisa ya Mungu inatolewa aje? Maanake mimi I'm very sure wale hawajaiba hiyo pesa haijaibiwa. Hiyo pesa imechukuliwa na wale waganga. Hakuna mwenye ameiba hiyo pesa. Hakuna. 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 Hata uende wapi ufanye nini, hakuna mwenye ameiba hiyo pesa. Na hii si kitu ya kuleta DCI tujue anachunguza. Unaleta DCI kwa sababu maybe kuna mambo ingine yatatokea huko mbele, mambo mbaya. Ndio maana unaweza leta DCI maybe akuwe involved there. But mambo ya kushika mtu kupeleka jela, hiyo achana na nayo. Hiyo pesa imechukuliwa na madevils. Inawezekanaje? Hiyo wakati hiyo pesa ilikuwa inapotea. Kwanza wamevuruga kanisa ya Joshua, kanisa ya Elijah, ili watafute mbinu ya kusema ati wale walikuwa wanatoa vitu ndiye ameiba pesa. Hatutakubali kitu kama hiyo. Unaweka mtu wa Mungu anakonda hadi macho yake ndio imebaki ikionekana nje hivi. Hii hatutakubali kitu kama hiyo. The only way here, Senior Dave, chukua Pastor Joshua, chukua Pastor Elijah na hiyo huyo pastor mwingine. Ukipenda ongeza pastor mwingine na ende na Biblia. Alafu tuone kama huyo jamaa, huyo Nguku Wangole huyu atatoboa. Tuone. Tuone. Hata Jeremy alikuwa mganga na alipona. Tuone. This is too much. This is too much. Oh. This is too much. Fanyeni hivyo. Na usipofanya hivyo, this guy will continue ata continue kusambaratika your family. Atazidi kuharibu familia yako. Hakuna mwenye anafurahi kama mganga afurahi kama mtu anasikia vizuri. People like Mark, people like Tom. Ndolo face the consequences. Ndolo now knows what mganga is. Hata huyo Mark alijua mganga ni nini. Yeye alikimbia hadi mwenda wazimu. Fred pia amejua mganga ni nini. This is pia wewe umejua mganga ni nini. Sasa kuna sahi hakuna kitu tunangoja. Sahi kama ni mbaya mbaya. Face God. Go to God. Tumia Mungu kumaliza yule jamaa. Na this is not a joke. Because I'm not happy kama Anita ako peke yake, Dave ako peke yake. I don't like that couple to separate themselves. Sasa wewe Senior Dave, tafuta pasta wawili, pasta hao pasta watatu, shikeni pamoja. Kama mjui mali ngoko yuko wa yuko, Nemuel amejua mali yako, endeni huko. Mkishaenda huko, muombe ule jamaa serious prayer, na mubebe na gari mpeleke nyumbani, mtolee hizo nguo mchome, mregeze yeye nyumbani, akuja sawa testimony, na najua atakuja kukuwa mtu mzuri. Kama mwezi mchinja, then muombeni akuwe sawa. Otherwise, let's meet to the next episode. Subscribe this YouTube channel tufikishe 4000. Otherwise, bye bye.